Rais anasema Mheshimiwa Membe atakumbukwa kwa mengi na Watanzania pamoja na jumuiya za kimataifa kutokana na utumishi wake uliotukuka katika nafasi mbalimbali alizohudumu wakati wa uhai wake. Kama ambavyo mmesikia kupitia taarifa mbalimbali na wote ambao wametoa ushuhuda wa aliofanya kazi nao, umetoa pia na wasifu wake. Ametumikia Watanzania katika nafasi mbalimbali na mchango wake ni dhahiri katika kuleta maendeleo ya wananchi hususani katika jimbo hili la Mtama, na hapa Rondo ni mashuhuda nambari 1. Ndugu waombolezaji, Chama cha Mapinduzi nacho kimeeleza hapa kazi mzuri aliyofanya katika utumishi wake kwa nafasi mbalimbali alizoshika, hata ile ya ubunge na hata kuwa mjumbe wa kamati kuu. Chama cha Mapinduzi kitamkumbuka sana kwa busara zake Mheshimiwa Membe, ukomavu wake wa kisiasa na namna alivyokuwa na ushawishi mkubwa ndani na nje ya nchi na kuleta mafanikio ndani ya chama. Mheshimiwa Membe atakumbukwa sana kwa kuwa msikivu, mpole na anao weledi katika kufanya majukumu yake. Alikuwa mzalendo wa taifa hili, lakini alikuwa mtu mwenye msimamo thabiti, lakini pia alikuwa na siasa za kistaarabu. Hakika Mheshimiwa Membe alikuwa mfano mzuri wa kuigwa, nami nakiri kuwa ni moja kati ya wengi walionufaika na busara zake na utumishi uliotukuka wakati wote akiwa mtumishi. Ndugu waombolezaji, leo hii kwa huzuni nyingi tunapomsindikiza kaka yetu, baba yetu na mzee wetu katika nyumba yake ya milele, tutatumia muda huu kutafakari mambo mengi mema aliyoyafanya na namna nzuri ya kuenzi, kuyadumisha yale yote aliyoyafanya. Tujifunze kuwa wapole na wenye unyenyekevu kama alivyokuwa katika kipindi cha uhai wake, na hii ndio namna bora kumwenzi hayati Bernard Membe. Biblia imeandika katika kitabu chake cha Ayubu sura ya 14 mstari wa kwanza na wa pili ikisema kuwa mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa tabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakikai kamwe. Ndugu waombolezaji, huu ndio ukweli kuhusu uhai wa mwanadamu. Hapa duniani tunapita tu. Hivyo inatupasa tuzidishe upendo, mshikamano, tabia ya kusamehe, toba na uvumilivu vile vile katika kipindi chote cha uhai wetu. Na hii ndio asili yetu wa Tanzania, mshikamano tulionao na umoja bila kujali dini, itikadi ya vyama vyetu tunavyovitumikia, hata pia makabila yetu. Kwa Tanzania sio jambo kubwa. Kipindi hiki cha maombolezo tukitumia kutafakari upya kama tunaishi misingi hiyo na kuendelea kudumisha mshikamano na umoja wetu. Mwisho, nihitimishe maelezo haya mafupi kwa niaba ya Mheshimiwa Rais kwa kurudia tena kuwapa pole Wanalindi wote na Watanzania wote kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa, na pia kuwashukuru sana Baba Askofu na mapadre wote mlioidhinisha misa takatifu na kutupa sote faraja ya kiroho. Mimi kwa maelezo ya Mheshimiwa Rais niishie hapo. Kifupi sana, mimi pia kama mwanafamilia, Mheshimiwa Membe ni kaka yetu, tumeishi naye kwa upendo, ametusaidia mengi, na wengine tuko ndani humo tunajua wema wake, upole wake, msaada wake. Tumeshiriki mambo mengi ambayo na yeye pia amekuwa akituunga mkono. Leo anapotangulia mbele za haki, hakika tuna huzuni. Mheshimiwa Kairuki alipokuja hapa hakuwa na uwezo wa kuendelea kusema maneno yote aliyopanga kuyasema kwa niaba ya wengine. Hivyo ndivyo ambavyo tumeishi sote na Mheshimiwa Membe. Na kwa bahati nzuri mimi na yeye, yeye ndiye aliyeniongoza kupata mwenza mkoani Ruvuma. Kwa wake zetu wanafahamiana na ndugu. Yeye ndiye alieleza ubora wa wenza kutoka mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo shemeji yangu Mama Dorcas na Mary aliyoko pale, hawa ni ndugu, na wakati wote kakaangu amekuwa akinitia nguvu. Leo na miaka 32 na Mama Majaliwa hatuna mgogoro katika maisha, kama ambavyo alivyoishi kakaangu Na Mama Dorcas. Hakika kaka ametuachia jambo kubwa, na kwa kuwa yeye ametangulia mbele za haki, tunao wajibu wa kuendelea kufungamana pamoja, kuwa kitu kimoja. Na sisi Wamwera tunasema mpata ashindo mnaleshe mkamulire popo mbenenga akamulire hapo hapo pepo. Samahani sana kwa wale ambao kujua nilitoka kidogo, kama alivyokuja kusema mzee wetu, na niwasihi nirudie tena kauli ya Mheshimiwa Rais. Tuna majukumu mawili makubwa. Tumuombee sana kaka yetu ili Mwenyezi Mungu aendelee kumtunza huko anakokwenda. Lakini sisi tulioko huko nyuma, kwa kutambua haya mema yote aliyofanya hapa duniani, iwe tulishirikiana naye au tumenufaika kwa mbali, tuendelee kudumisha hayo yaliyo mema.